Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Na fikra zangu nikasema, kuzaliwa masikini si kosa langu, si kosa la mzazi wangu, lakini kufa masikini ni kosa langu. Kuzaliwa katika familia ya kitajiri na familia ya kimasikini, yote mara nyingi wanasema ni mpango ya Mungu, lakini ni wewe mwenyewe binafsi ndio utakuja na destination ya maisha yako, sio mtu mwingine, si ndio jamani? Mimi mama yangu alikuwa anauza vitumbua, na uzuri niliposikia jambo liko Ilala nilifurahi, kwa sababu mimi nimesoma Ilala. Soma kuna shule moja inaitwa Uhuru Mchanganyiko. Mimi sijasoma santi santi, mimi nimesoma hizi shule za kawaida. Lakini wakati namaliza shule darasa la saba, kuna tukio ambalo la kihistoria lilitokea. Siku ambayo nafanya mtihani wa mwisho wa kumaliza darasa la saba, ndio siku ambayo mama yangu kipenzi alifariki. Zamani tulikuwa tunafanya mtihani siku moja, asubuhi watu wameenda Muhimbili kumwangalia, mimi najiandaa kwenda kwenye mtihani wa taifa wa kumaliza elimu ya msingi. Wanarudi dada zangu na kaka zangu, kilio, mama amefariki. Kuna wengine ambao wanasema huwezi kufanya mtihani, lakini kuna wengine wanakutia moyo, jikaze, nenda kafanya, unaweza. Nilichofanya nakushika mtihani, nilichofanya nikajikaza, nikaingia. Nakumbuka maneno ya dada yangu kipenzi, alikuja taratibu akaniambia, mdogo wangu, jikaze, fursa pekee uliokuwa nayo ni hii, nenda kafanye mtihani na unaweza utafaulu. Ananiambia huku machozi yakitiririka. Nikatoka fika kwenye mtihani, unafanya mtihani huku karatasi inajaa inaloa machozi. Wasimamizi wanasema utaweza. Sina la kujibu zaidi ya kuandika huku nikitetemeka. Kamaliza mtihani, chozi yakinitoka. Sisi ni Waislamu, mtu anapofariki asubuhi, manake saa 7 anatakiwa azikwe. Umetoka hapo, watu wanaenda kuzika lakini saa 7, lakini inabidi yaahirishwe kwamba mpaka mtoto wake atoke kwenye mtihani saa 10. Saa 10 mimi, walimu na wanafunzi wenzangu, kwa maana ya shule nzima, tumetoka tunaenda makaburini kuzika. Lakini yote kwa yote, matokeo yakatoka ya darasa la saba, sikufaulu.
Nani Sema nini? Mimi nina kazi hapa moja, nina shuti, naomba
Lakini maandalizi yangu nilikuwa John Kisomo kweli kweli, niwe kweli, nilikuwa John Kisomo kwa sababu kila siku
nina kazi na shuti, naomba usiondoke, naomba usiondoke, naomba usiondoke.
wazazi walikuwa wanahusia, hakuna msingi mzuri kwako kama elimu, na nilikuwa nimekaa kwenye kichwa, lakini sikufaulu, sikukata tamaa.
Na hapa mbele hivi, na hapa mbele
Na niwaambie, changamoto zinatokea katika namna tofauti, lakini cha msingi kutokukata tamaa. Na mimi nilikuwa mtaalamu Bingwa wa kuthubutu. Wakati niko primary nishawahi kuthubutu tukio kwenye tukio la kitaifa, kwa sababu mimi naamini Waswahili wanasema kuthubutu ndio kuweza. Mwambie mwenzio kuthubutu ndio kuweza, kuthubutu ndio kuweza. Ikatokea O level nikasoma private school, nikasoma vizuri sana, shukuru Mungu, kufaulu kwenda shule moja inaitwa Tambaza. Sikupata changamoto pale, ndo wakaona kweli yaliyopita si ndwele. Kaenda Tambaza form 6. Kuna mtu mmoja siku moja wakati niko Tambaza form 6, zamani tulikuwa tunavyoigiza, alikuwa anaamini hao ni waigizaji tu wa kawaida, lakini hawajasoma. Lakini aliponiona niko na uniform za Tambaza akaona okay. Kwa hiyo unaweza ukawa na vitu viwili, unaweza ukawa una kipaji, lakini unaweza ukawa ukakiongezea na elimu. Kipaji mwenzie elimu. Ukiwa na kipaji jambo moja, lakini ukikiongezea elimu juu ya kipaji ulichopewa inaongeza ziada ya faida. Fika Tambaza, uzuri Mungu akajalia, nikapiga point 6, sheni 1 ya point 6. Baada ya hapo ikatokea fursa pata scholarship mbalimbali. Mimi nilibahatika kuchaguliwa umumu, lakini nikabahatika kupata nchi mbili kwenda kusoma nje. Chaguliwa Russia, nikachaguliwa kwenda kusoma India, lakini nikapata University of Dar es Salaam. Lakini nikasema hapana, sisi tunapenda exposure. Mimi nikachagua kwenda India. Kwa hiyo degree yangu ya kwanza nilisoma Bangalore University, India, na moja ya kozi ambazo nilisoma ni habari. Kwa hiyo niwaombe, niwasihi kwamba huenda ukawa una changamoto, lakini hakuna kitu kizuri kama ukiwa na jitihada, ukiwa na malengo, ukiwa una vision, ukiwa kuna kitu unataka ukifikie, basi utafika. Naamini kila mtu hapa ana ndoto, si ndio? Wangapi wana ndoto? Wote mna ndoto, si ndio? Sasa njoo, wewe ndoto yako nini?
Architecture designer.
Architecture design. Na wewe?
Public speaker.
Public speaker, eh? Na wangapi wana njozi? Wangapi wana njozi? Hakuna, eh? Wengi tuna ndoto, si ndio? Si unajua kuna tofauti kati ya ndoto na njozi. Namkumbuka marehemu, wengi wanapenda kumuita Ruge, lakini mimi napenda kumuita Dr. Ruge Mutahaba. Yule ni daktari. Aliwahi kusema kuna tofauti ya ndoto na njozi. Ndoto ni ile ambayo unaiota ukiwa macho, hiyo ndio ndoto. Kwa maana ndoto yako wewe ni ile ambayo inayokunyima usingizi, kile kitu ambacho wewe kinakufanya usilale, hiyo ndio ndoto yako. Lakini haiwezi kawa eti umelala unasema mimi nataka kuwa architect. Ile sio ndoto, hiyo ni njozi. Kwa hiyo ndoto ni kitu ambacho kinakufanya ukose usingizi, hiyo ndio ndoto, si ndio? Kwa hiyo wengi naamini tuna ndoto zetu, na ndio hizo ambazo zinatufanya tufanyaje, tukose Usingizi. Sasa mimi nilikuwa nataka niwaombe kitu kimoja. Siku zote tusipende kuwa watu wa kawaida. Unapokuwa mtu wa kawaida, unapofanya vitu vya kawaida katika mazingira ya kawaida, muda wa kawaida, na wewe utaendelea kuwa mtu wa kawaida. Tutoke kwenye comfort zone. Sijui unanielewa jamani? Tutoke kwenye comfort zone, kwa maana tusiendelee kufanya vile vitu ambavyo watu wengine wanafanya. Sisi tufanye juu zaidi ya vile ambavyo watu wengine wanafanya, si ndio? Unapokuwa mtu wa kawaida, unafanya vitu vya kawaida, matokeo yake yatakuwa ya kawaida. Kwa hiyo mtu ambaye si wa kawaida anafanya vitu ambavyo si vya kawaida. Na ukitaka kufikia kwenye ndoto zako kubwa, lazima utoke kwenye kufanya vitu ambavyo watu wengine wanafanya. Hebu jiambie hapo mwenyewe kwamba ninaweza. Jiambie wewe mwenyewe, usimwambie mwenzio, jiambie mwenyewe ninaweza. Sasa nilikuwa na mambo kadhaa nataka kushare, na shukuru nilikutana na gwiji hapa. Kwanza ndugu yangu, nimefurahi kukuona sana jamani.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.